Katika maneno marefu Amir Mu'minin anamwambia mmoja waliowatuma kufanya kazi, Muhammad ibn Hunayf, alitumwa Basra, ambaye alikuwa ni wali wa Basra, ambaye yeye ndio jamaa alipoenda katika vita vya Jamal walimchukua akaanza kumnyonyoa ndevu zake, na yani walimvuta ndevu kina Talha wa Zubair, yeye alikuwa wali wa kule. Mara moja huyu bwana alikwa chakula na matajiri. Habari ile ikamfika imamu kwamba jamaa leo kaitwa na matajiri, makoja amemwalika. Lakini waliposogea Waafrika wengine wakarejeshwa. Habari zikamfika Amir al-Mu'minin. Akaandika hutuba ndefu hii, amwambia ya ibn Hunayf, kad balaghani anna rajulan min ahli al-Basra kad da'aka ila ma'duba tustatabu laka al-alwan wa tunkalu ilayka al-jifan. Nimepata habari kwamba umealikwa na jamaa, unapikwa vyakula vizuri vizuri tu, lakini bahati mbaya hafla hiyo ulioalikwa, aniyuhum mad'un, tajiri ndio alikuwa akiitwa, wa fakiruhum madfu', fakiri walikuwa wanafukuzwa, hawaitwi. Mahali shahidi huna kwamba akamwambia Amir al-Mu'minin, ala wa inna likulli ma'mumin imam yuktada bihi, kila ma'mum ana imamu ambaye anamfuata, ana kiongozi ambaye anachukua misimamo kwake, kila ma'mum. Kisha akamwambia vipi? Wa inna imamakum, hakika imamu wenu kad iktafa, ametosheka, min duniaihi, na dunia yake, bitimraihi, kwa tende mbili. Imamu wenu ambaye ni Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi ametosheka na dunia yake hii kwa tende mbili. Wa min tu'mihi biqursaihi, na katika chakula ni mikate miwili, mikate miwili. Kisha anasema ala wa innakum la takdiruna ala dhalik, najua nyinyi hamwezi hili, la takdiruna ala dhalik, hamwezi kufanya hivyo. Lakini akawapa mambo mawili wafanye. Walakin a'inuni, nisaidiane, nipeni msaada, biwara'in wa ijtihadin, ucha Mungu, kumwogopa Mungu, wa ijtihadi, kufanya juhudi katika dini, kujitolea, wa iffatin wa sadad, upole na msimamo. Wa iffatin wa sadad, kuwa pole na kuwa na msimamo, kwamba ndo anatuambia sisi hatuwezi kuwa kama yeye, lakini tuwe na mambo haya, tuwe wacha Mungu, tumuogope Mungu kwanza, tufanye juhudi katika dini, tuwe wapole, alafu tuwe na msimamo katika hili tunaloliamini, tusibabaishwe, kwa sababu ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na msimamo na tunachokiamini. Yasije akatupata maneno yake mwingine anasema kwamba anashangaa kwamba wale wengine alipoambia watu wa Kufa kwamba mimi nawashangaa kwamba jamaa katika batili yao wameshikamana nao, wanafanya juhudi, wa antum ala hakikum mutafarriqin, lakini nyinyi katika haki yenu mmefarikiana. Nyinyi mko katika haki mmefarikiana, wao katika batili wameshikamana. Kwa hiyo lazima tuwe na msimamo katika hili na tushikamane katika hili tulilonalo. Sitaki kurefusha sana. Maneno ya mwisho mazuri kupiana nguvu, anasema kwamba lau dharabtu haishumata almu'min ala an yubghadhani ma abghadhani, kama nitaikata pua ya mu'min kwa ajili ya kunichukia mimi, hatunichukia.
Walau sababtu dunya ala almunafiq ala an yuhibbani ma ahabbani, na kama nitampa dunia yote mnafiki hii ili anipende mimi, hatonipenda. Limadha? Liannahu qudhiya fankadha ala lisani nabiyina Muhammad. Ya Ali la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafik.